Hatima ya ubingwa wa Yanga ipo mikononi wake mwenyewe.
Hatima
ya ubingwa wa Yanga ipo kwenye mikono yake mwenyewe. Hatima ya ubingwa wa Simba ipo kwenye mikono yake mwenyewe. Ili Yanga awe bingwa lazima ashinde. Ili Simba awe bingwa lazima ashinde. Lakini kwenye football Yanga anapaswa sana kumheshimu Simba.
Kwenye football.
Yes.
Umeona nini hapo?
Yanga anapaswa kuwa na nidhamu kubwa sana dhidi ya Simba Sports Club.
Tayari michezo yake wameshamalizana. Amebakiwa na Azam pamoja na Pamba.
Msimu uliopita na misimu mitatu nyuma ilikuwa ni ngumu sana mtu wa Yanga kusema kila mtu ashinde mechi zake.
Kwa msimu watu wanasema mpaka semaji anasema.
Maana yake kwamba ligi ni ngumu. Maana yake ili Yanga tushinde ubingwa ni lazima tushinde mechi zetu. Maana yake ili Simba naye awe bingwa ni lazima ashinde mechi zake huku akimwombea mtu fulani afanyaje? Aanguke. Kwa hiyo taswira ya kauli hii kwamba kila mtu ashinde mechi zake ni dhahiri kwamba ligi msimu huu ni ngumu. Na mimi nimwambie Yanga,
Na hapa tahadhari.
Tukienda kwa mazoea, tukienda kwa kujiamini, ni rahisi sana kupoteza ubingwa msimu huu.
Dosa.
Yes.
Wenyewe wanajinasibu na kikosi bora.
Kikosi bora hakikupi ubingwa kama huna nidhamu. Kikosi bora hakikupi ubingwa kama hujitutumui. Kikosi bora hakikupi ubingwa kama hutomheshimu mpinzani. Waziri, ili Yanga tuwe bingwa ni lazima tupambane mpaka tone la mwisho.
Hajaisha mpaka ishi.
Simba hana tofauti na Simba mwenda pole ndo mla nyama. Ni ngumu sana kumtoa Simba kwenye resi za ubingwa. Ni ngumu. Ni ngumu.
Yes, najiaminisha alama mbili ni kubwa kwa.
Ndio maana nikasema tunapaswa kuwa na nidhamu. Leo hiki kitu anachokifanya Simba hivi sasa hajakifanya kwenye misimu minne ambayo sisi Yanga tunachukua ubingwa. Kakiangalia vizuri. Kafanya tafiti vizuri. Lakini ukikaa kwenye on paper ni rahisi kusema Yanga bingwa. Lakini ukienda ndani ya uwanja kuna namna tunapaswa kutumia kauli ngumu zaidi ya kwenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Kauli gani?
Lazima tupambane. Lazima tujitume. Ubingwa hauleti kwa sababu umempa Kizinga Mike akakwambia sisi ni mabingwa, no. Ubingwa hauleti kwa sababu umempa Mike mzee wa Kilingi akakwambia sisi ni mabingwa. Ubingwa tupati kwa sababu umempa Nasoro Mike yake akakwambia hivi yule Simba ni mai wetu. No. This is football. Heshima ndio msingi wa maendeleo. Wewe utatumia fakti gani kuwaondoa Simba kwenye resi za ubingwa? Wana timu mbovu. Sio timu ya kiushindani.
Unasema kwa alama zilizobakia ni alama mbili.
Michezo mitano waziri. Tuna michezo mingi away. Lakini bado tuna mechi ngumu. Tuna mechi ambazo mashabiki wanapaswa kuungana, viongozi wanapaswa kuungana, wachezaji wanapaswa kuungana. Unasemaje ligi ni rahisi? Unasemaje sisi ni mabingwa moja kwa moja?
Chuma cha Mjerumani anasema Yanga mechi zilizobaki mechi tano ni mechi kwa rahisi sana, labda mwenyewe tu aamua apoteze ubingwa msimu huu.
Anaungana na mimi, ubingwa wa Yanga upo kwenye mikono yake mwenyewe. Lakini pia sio dhambi kusema ubingwa wa Yanga upo kwenye mikono ya watani.
Sio dhambi.
Sio dhambi. Kwa sababu leo ikitokea kesi yoyote, mpinzani kapoteza alama mbili kwa kusuluhu tu, sisi watu wa Yanga tutafanya pati.
Dosa.
Tutajua ligi imekwisha.
Wewe Simba akipoteza alama, akipoteza
Yes.
nafanya party Yanga.
Yes. Lakini kila Simba anaposhinda mechi yake tunakwenda vyumbani kuwaombizana, huyu jamaa yuko serious this season.
Au hichi kitendo Simba kuhamia KMC ndio kimefanya ligi kuwa ngumu?
Mimi niliamini ile ni pressure sana atakuja kutupa. Na kweli anatupa pressure. Kwa sababu si kushinda tu KMC, anashinda idadi kubwa magoli, lakini pia kuna namna ukiwatizama wanavyocheza utaona yes, hawa wana sifa kwa mabingwa msimu huu.
Moja ya kauli ya mchambuzi amezungumza kwamba Simba kwa kiwango ambacho wanacho hivi sasa ni sababu ya waamuzi pia wamewasaidia kuwa bora hivi sasa.
Abisai huyo.
EFM hiyo.
Makosa ya waamuzi Simba amenufaika.
Unajua mimi niliwahi kusema wachambuzi hivi sasa wanachambua mpira kwa mapenzi ya vilabu vyao, kwa utashi wa vilabu vyao, lakini kwa kauli yake aliyoisema mimi simjui.
Abisai. Abisai. Abisai Steven.
Mimi simjui, lakini kuna namna ya kwenda kumfanyia uchunguzi kabla ya kumjibu hoja zake, ni kujua kwanza ni shabiki wa timu gani. Lakini nenda kaangalie kwenye kamati ya masaa 72, alafu chukua kauli ya Abisai, fanya majadiliano, yupi yuko sahihi. Yes, mchambuzi mwambie afanye kazi za kuchambua.
Unamaanisha Abisai yupo upande wapi? Kwa kauli yako.
Nimesema hivi, kabla ya kumjibu aende akaangalie kamati ya masaa 72, si ndio? Alafu achukue kauli yake waweke kwenye mizani.
Pengine Ally Kamwe ameona nini? Maana tumeona amemuunga mkono.
Neli TV umemtaja Ali, lakini Ali mimi ni msemaji wangu wa klabu.
Pita kwenye peji amejibu ile hoja na ni kama anaunga mkono.
Lakini mimi nataka nimkumbushe Abisai aende akaangalie kamati ya masaa 72. Mimi siwezi kumzungumzia Ali. Alafu tuwe wa kweli. Yaani unapopewa dhamana ya kuzungumza ama kuelezea jambo kwenye taasisi kubwa kama ile, basi tumia knowledge, tumia research. Hakuna timu ambayo haijanufaika na waamuzi msimu huu.
Yanga amenufaika.
Hadi timu yangu ya nyumbani Coastal Union pia kuna nyakati imenufaika na waamuzi.
Yanga amenufaika.
Lakini aende akaangalie kamati ya masaa 72 ni waamuzi gani wamehukumiwa kwa ajili ya mechi gani, atapata majibu.
Kwa hiyo mtazamo yako, Yanga amenufaika makosa ya waamuzi.
Ijumaa leo. Leo ni siku ya baraka leo. Ni siku tukufu waziri. Unataka nisemaje?
Yanga amenufaika makosa.
Nenda kwenye kamati ya masaa 72.
Bosi umeenda Dossa mpaka unasema hivyo.
Yes, mchambuzi si ana kibali, aende. Lakini mimi nimemuelewa Abisai kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza alikwenda kumuombea msamaha mtuhumiwa Wilson Huruma kabla mtuhumiwa mwenyewe hajaomba msamaha. Uoni walakini huo?
Unamaanisha Abisai ni Yanga?
Uoni mashaka hayo?
Kwa unapomaanisha
Na mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Abisai sio mwananchi.
utakuwa mtu wa mwisho
Kuamini kwamba sio mwananchi. Soka hili linahitaji watu kama wale wenye knowledge kubwa kwa ajili ya kunyoosha mambo. Yaani huwezi ukanyoosha mpira wa miguu kwa kumtegemea Kizinga. Huwezi ukanyoosha mpira wa miguu kwa kumtegemea yule mpiga kelele wa Simba. Huwezi.
Pia kelele ni nani?
Wapo.
Nani?
Yule kila akiamka kwambia amka na nani?
Amka na Mikoi Kisugu.
Haiwezi. Lakini watu kama wale waliopata dhamana kwenye vyombo vikubwa kama vile wale ndio walikuwa paze sauti kusemea ukweli.
Ni wazi sasa pengine wanaacha maadili ama zile nani za kiuchumi.
Wengi wanaacha.
Na upo ushahidi, wengi wanachukua bahasha wengi.
Taja hadharani.
Leo.